Lakini hii, this is a special message, eh?
Mm.
Kwa sababu hii imeleta kero sana mitaani.
Yeah.
Inabidi tuchanuane, tuambiane ukweli.
Alright.
Maana right now timu zote zinapambana kuifunga Manchester, zinashindwa. Nataka niwapatie leakage ya kuifunga Manchester, bwana.
Okay.
Manchester kwanza, Manchester United inatumia mbinu fulani inaitwa FI.
FI.
Yes.
Inamaanisha nini FI?
Football intelligence.
Asante.
Okay.
Inatumia football intelligence.
Ah, okay.
Sasa Manchester ikikufunga,
Ndio.
Yes.
usikomboe, achana nayo. Yes. Huwa ni mtego.
Okay.
Manchester United ikicheza na wewe, ikikufunga cha kwanza, ikikufunga cha pili, wachana nayo tu, ambie chukua 3 points, nenda zako.
Ni mtego. Okay.
Usijaribu kukomboa, itajifanya inafanya mistake makusudi makusudi makusudi, ukomboe, wewe jikoseshe. Juu ukifunga unawapandisha hasira.
Oh. Okay.
Ndio sasa wanakuja na ubaya, wanapiga kibaya cha kukuumiza. Sasa utaenda na maumivu ya kwamba I was almost winning. I was almost winning.
Yes.
So if you play with Manchester, when they score you, it's a trap. Don't
Go back.
Ndio, usilipize.
Ama don't fall in the trap.
Kulipiza nini? Don't
Retaliate.
Retaliate.
Don't retaliate. Because nakushow.
Lakini maanake ukiangalia by the way, hiyo point ni muhimu. Jana nilikuwa na follow game ya Liverpool na Manchester.
Si ndio?
Nilikuwa naona pale Manchester wakipiga, Liverpool wakipiga, wananyorosha tena. Wanarudi discipline, wanapigwa kingine, wanarudisha. Lakini jana nanyi pia mliponia kidogo.
Trap. Ile ni trap nakwambia.
Maanake mawili alipigwa second half back to back.
Na si ndio?
Alafu mkawanyamazisha.
Ni kwa mtego.
FI.
Na kwa if football Manchester nipo tamu hata kuliko demu wangu.
Intelligence.